Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kusikitisha ambayo tumeweza kuipokea muda huu ni kuhusiana na moja ya gari ambalo lilikuwa likisafiri kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam kuelekea katika mkoa wa Arusha, ambapo gari hili lilikuwa limebeba mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba gari la mashabiki wa Yanga wanaodaiwa kuwa walikuwa wakielekea mkoani Arusha kwa ajili ya kuisapoti timu ya Yanga katika mchezo wao dhidi ya Coastal Union ya Tanga utakaochezwa kesho Agosti 20, 2022 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Basi kwa upande mwingine magari hayo yameweza kupata ajali mbaya maeneo ya Msata siku ya leo Agosti 19, 2022. Lakini ifahamike baadhi ya wananchi waliokuwepo karibu na eneo la tukio hilo waliweza kurekodi vipande vya video na kuvujisha sauti zikisambaa kwenye mitandao na wakiomba msaada wa haraka, kwani kuna mshabiki mmoja aliweza kubanwa na gari. Mpaka sasa bado hakijajulikana msaada unatoka wapi. Lakini kwa upande mwingine Top 5 Media tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kutokea maeneo ya Msata. Kwa upande mwingine Yanga kesho wanatarajia kushuka katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha kucheza na wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga, ikiwa ni mechi yao ya pili katika ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kuwatandika Polisi Tanzania magoli 2-1. Kwa hiyo siku ya kesho wanashuka dimbani, lakini ndio hivyo, habari mbaya ni kuhusiana na mashabiki wao ambao wameweza kupata ajali ambao walikuwa wakienda kuisapoti klabu ya soka ya Yanga. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na taarifa hii, mashabiki wa Yanga kupata ajali, nini maoni yako? Nenda katoe salamu zako za pole hapo eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.